Haleluya kanisa. Nafikiria neno ujasiriamali ni neno ambalo tumezoea kulisikia na huwa tunalitamka kila itwapo leo. Na kwa fafanuzi rahisi na ya haraka, neno ujasiriamali ni jasiri katika kutafuta mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kabla hatujasogea sana, tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ambayo inasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Nitarudia. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila mtu kwa mfano wake. Samahani. Na pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili ni neno la Mungu kwa ajili yetu sote. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale, wakatawale. Tutaenda kusisitiza kwenye neno wakatawale. Bwana Yesu asifiwe. Wakatawale. Kutawala maana yake ni nini? Mtu anatawala kwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokimiliki ndicho unachokitawala. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe una simu, maana yake unamiliki simu, maana yake ile simu unaitawala. Na tokea mwanzo Mungu ametuumba kwa mfano wake ili tuweze kutawala. Waingereza wanasema to possess. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala. Na katika kufafanua neno mjasiriamali, tukasema ni mjasiri katika kutafuta mali. Sifa za mjasiriamali. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kwa haraka haraka sifa ya kwanza ya mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtu mbunifu. Huyu mjasiriamali ni mbunifu kwa nini? Mjasiriamali ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza fursa mahali penye changamoto, au anaweza ibadilisha changamoto kuwa fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio mjasiriamali, na hiyo ni moja ya sifa kubwa sana ya mjasiriamali. Nikatoa mfano, mabasi ya kwenda mikoani mengi sasa hivi yanatufuata majumbani, yanasogeza huduma karibu na majumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hatutegemei tu kupanda mabasi kutokea Mbezi. Kuna mengine unapandia Kitunda, Banana, Mbagala, Chanika. Kwa nini? Kuna mtu alisumbua akili yake akagundua kwamba wananchi wana changamoto ya kusafiri umbali mrefu kutokea majumbani kwao kufuata mabasi Mbezi. Kwa hiyo akatengeneza hiyo changamoto, akaitengenezea fursa. Kwa gharama ile ile ambayo ungelipia nauli yako Mbezi, unapata basi kutoka sehemu ya karibu ya nyumbani kwako. Na kwa maana hiyo anaongeza thamani ya huduma anayoitoa kwetu. Na kwa maana hiyo anavutia watu wengi. Na kwa maana hiyo anapata faida zaidi na anakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kanuni hiyo hiyo Wewe unaiweza kuiweka katika mazingira yako na kazi unazozifanya na ukawa juu. Mungu atusaidie sana. Sifa nyingine tukasema kwamba mjasiriamali ni mtafiti. Kwa maana hiyo, kabla huyu hajafanya hivyo, hajafanyia kazi hiyo changamoto, alifanya kwanza utafiti. Akagundua changamoto, naye akaamua kufanyia kazi ile changamoto, akatengenezea fursa na wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Haogopi. Mjasiriamali sio mwoga. Haogopi matokeo, haogopi kuanguka, haogopi kufeli. Yaani ni mtu wa uthubutu. Na hapo ndipo wengi wanakwama. Unataka kutoka katika hali uliyokuwa nayo duni ya maisha, ni lazima uwe mtu wa kupiga hatua, wa kuthubutu. Thubutu kufanya jambo, thubutu kufanya kitu. Vijana tunasema siku hizi ajira hamna, si ndio? Unasoma degree yako, unakaa miaka 5 mtaani, kazi hamna, lakini unayo, unatembea na kazi, alafu unasema kazi hauna. Kwa nini? Haujataka kufikirisha akili yako. Unaishi kwa mazoea kwamba nitasoma alafu nipate cheti alafu ni apply kazi sehemu nifanye. Kumbe wewe ni bosi wako wewe mwenyewe. Ni kwamba haujajitafuta. Mungu atusaidie sana. Haujajitafuta ukajua eneo lako la kufanyia kazi au eneo lako la nguvu ni lipi. Wanapiga vyombo. Mwingine anaweza kafikiria napiga vyombo tu, napiga vyombo tu, napiga vyombo tu, si ni kupiga vyombo tu. Lakini kama kuna kitu cha kimungu ndani ya hivyo vyombo, ukaamua kutoka hapo ulipo kwenye huo mgando uliokuwa nao kimazoea, una uwezo wa kufika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjasiriamali hakati tamaa. Mungu atusaidie. Mjasiriamali hakati tamaa. Ni mtu jasiri. Neno lenyewe jasiriamali maana yake hukati tamaa. Anasonga mbele. Ili mradi ameshaamua kufika sehemu, anasonga mbele. Lakini hasongi mbele akiwa kipofu. Ni lazima uwe na maono. Bwana Yesu asifiwe. Hatutembei kwa kubahatisha. Mjasiriamali hatembei kwa kubahatisha. Anatembea kwa sababu ana macho, amepewa upeo wa kuona zaidi. Na kama amepewa upeo, maono unayo, nini cha tupasa kufanya ili kwamba tuwe na ujasiriamali wenye manufaa? Tutaenda kuangalia umuhimu wa kuweka malengo. Umuhimu wa kuweka malengo. Malengo ni nini? Malengo ni yale mambo unayotarajia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Malengo kwa maneno mengine ni mipango, na huwezi kuwa na malengo kama hauna maono. Manake unalenga kufika sehemu kwa sababu umepaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ukiona, umeona na huna malengo, huwezi kufika. Na kama utafika, utafika kwa kuchelewa. Na kama utafika, utafika kwa njia zingine zingine za panyapanya ambazo sizo. Hautafika jinsi ilivyotakiwa wewe ufike, kwa sababu haukuwa na mipango. Mungu atusaidie sana. Uwekaji wa malengo na umuhimu wake. Tutaangalia mambo kadha wa kadha katika kuweka malengo. Jambo la kwanza ni kwamba lengo lako, lengo uliloliweka liwe mahususi. Weka lengo ambalo linaweza kufanyika ndani ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wewe Ndani ya mwaka mzima ukikadiria mapato yako ni milioni 50. Malengo yako yanatakiwa yacheze humo humo, au kama ikibidi yatazidi kidogo. Usiweke lengo la kujenga gorofa, nyumba ya gorofa 3, wakati nyumba tu ya kawaida ya chini hauna. Sio kwa ubaya, sikutukani. Mungu atusaidie sana. Usinichukulie vibaya. Weka lengo lako liwe mahususi kulingana na mazingira yako na kipato chako. Tumeambiwa na Baba kwamba tuandae malengo na mipango ya mwaka 2023. Na Mungu alivyokuwa mzuri akaandaa haya masomo. Kumbe tutakapokuwa tunaandika chini mipango yetu, tukafuatilia hizi kanuni, tutakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi ni wavivu wa kuandika. Lakini Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 inasema, anaambiwa aandike njozi yake. Andike hiyo njozi. Usipoandika kuna madhara makubwa kwa kuto kuandika njozi uliokuwa nayo. Kuna madhara makubwa kwa kutoandika maono uliokuwa nayo. Ya huwa yanapotea. Shetani anachukua kama hiyo ni njia ya kuingilia kukupotezea wewe mwelekeo. Hukuandika kuna kusahau. Mungu atusaidie sana. Na si kuandika tu. Na si kuandika tu. Andika mahali ambako unajua hata ikikaa miaka 10 itasomeka. Mjasiriamali na mtu mpenda maendeleo, hata notebook yake inakuwa iko serious. Bwana Yesu asifiwe. Jipende, jithamini. Andika vitu vyako hata kwenye sehemu ambayo inaeleweka. Hata mtu akiona hapa ndipo nilipoandika mipango yangu anasema huyu yuko serious. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jambo la pili katika uwekaji wa malengo ni kugawa malengo yako. Gawa malengo yako. Ninaposema kugawa malengo yako, kuna malengo mengine ni ya kiroho, mengine ni ya kimwili, mengine ni ya kibiashara, mengine ni ya kifamilia. Yagawe. Kiroho, mwaka huu nataka nifanye 1 2 3. Kielimu, mwaka huu nataka nifanye 1 2 3, nijiongezee elimu, nifanye hivi, niende kwenye seminar, nijifunze kitu fulani, nijiongezee kwenye swala fulani. Kifamilia, natamani mwaka huu familia yangu ifikie haya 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 haya, watoto wangu wawe hivi hivi hivi, mume wangu, mke wangu na kadhalika. Gawa hayo malengo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu akipenda tutajifunza namna ya kuandaa na kuyatengeneza. Maana tunapokuwa tunajifunza hivi, wakati mwingine unaweza usielewe ni namna gani utakuwa unaandika, unachora hizo table zako, namna ya kuainisha ili kwamba uende vizuri, usichanganye vitu. Mungu atusaidie sana. Kwa nini tunaandika? Kwa nini tunagawa? Ni rahisi kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hatuishi kiroho tu. Tunaishi kiroho tu jamani. Si tuko hapa, kuna watu wana machupa ya maji hapa. Si tunakunywa maji? Kwa nini? Kwa sababu tumevaa mwili. Mwili una mahitaji yake. Mwili una mambo yake. Ndio maana tuko hapa kujifunza. Kwa maana tukikua kiroho tu, tukakosa na ya kimwili pia, tutakufa, tutashindwa. Safari itakuwa ngumu ya kwenda mbinguni pia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Weka vipaumbele, priorities, kwenye mipango yako na malengo yako. Weka vipaumbele. Naanza na nini? Kinafuata nini? Nini kipaumbele katika maisha yako? Nini kipaumbele chako? Umeamka leo, nini kipaumbele chako? Nifanye nini? Nimeamka asubuhi, nianze na kipi, nimalize na kipi? Mwaka huu nataka biashara yangu iinuke. Inainukaje? Utaanza na nini? Mungu atusaidie sana. Maana tusipoweka vipaumbele, utaanza na vya mwisho ukaviweka mbele, na vya mbele ukaviweka mwisho. Lakini siku zote unapoweka vipaumbele, hata kwenye mtihani wa kawaida wa shule, unaanza na maswali mepesi. Bwana Yesu atusaidie.
Nani anaanzaga na maswali magumu hapa apate 0? Tunaanzaga na mepesi, unapekua makaratasi yote mpaka mwisho, yale mepesi unafanya haraka haraka, magumu unapambana nao mwishoni. Ndio hapo utaanza kufanya mambo yako ya kugesi, ufikirishe akili we, uandike pumba zako, lakini huku mwanzoni angalau ushafanya kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaanzaga na mambo magumu kwenye vipaumbele na kwenye kuyatimiza yale malengo. Unaanza na yale mepesi ili kwamba uweze kufikia hatima yako bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni kugawa muda. Muda wa utekelezaji. Una malengo, una mipango, una mikakati. Na yatekeleza kwa muda gani? Kwa sababu kuna madhara ya kutokuweka muda. Ya kutokuweka muda. Unasema mwaka huu nataka nifungue biashara ya duka. Lini? Usipojiwekea muda kwamba labda kati ya mwezi wa kwanza hadi wa tatu nitafungua duka, itakuwa ngumu. Utaisogeza tu, utaisogeza, mwisho wa siku unashangaa hilo lengo linafikia mwaka ujao. Haukulipangia muda, hauwezi hata kulifuatilia. Ni ngumu kufuatilia kwa sababu hukuipangia muda, haina muda. Wekea muda malengo yako. Lakini hata katika kuweka malengo pembeni, katika tu ile hali ya kawaida, mjasiriamali ni mtu anayejali muda katika kila jambo analolifanya. Hapo twende kwenye uendeshaji sasa. Unatafuta masoko ya biashara yako. Upo kwenye kusupply bidhaa zako. Unasambaza kwenye maduka, sehemu fulani fulani, kwenye magenge bidhaa zako. Yule anayewahi anavutia soko. Wewe unayechelewa utakuwa wa kushindwa kila siku. Manake mpaka unafika wewe mwenzio kashamuwahi, kashawahi soko kule, kashauza bidhaa zake. Wewe unafika, mtu anaangalia, au umeleta bidhaa fulani hii hapa jamani, kaja mtu tu muda si mrefu nishachukua kwake. Umekosa, umelose, umefeli. Na tukasema ili tuwe wajasiriamali wazuri mwaka 2023 tuweze kufaulu kwanza kwenye mambo ya kiroho. Nikasema wengine kuja ibadani tu tunachelewa kwenye mambo ya Mungu tusiyemuona. Mungu ambaye ndio bosi wetu, bosi wa mabosi. Unachelewa kwenye appointment ya wewe na Mungu. Unachelewa kanisani kimakusudi. Mwingine anakaa tu nyuma ya kanisa hapana, subiri asikie gitaa tron tron ndo anatoka. Utafeli siku zote. Mjasiriamali, tuanze na Mungu. Mungu kwanza, mtii kwanza Mungu na mambo yake yote, alafu tuwe wajasiriamali wenye nguvu. Mungu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Hapo kwenye muda huwa tunapigwa sana, lakini naamini kwa neema ya Mungu tutapona kwa jina la Yesu. Katika kuweka malengo, angalia ndani ya hilo lengo. Je, una mzigo? Je, una mzigo? Hilo lengo ulilokuwa nalo una mzigo? Au hiyo kazi unayoifanya, hilo jambo ambalo umepanga kulifanya, una mzigo nalo? Je, kuna kitu cha kimungu ndani yake? Au unafanya tu kwa sababu ya kufanya? Maana ukifanya jambo pasipokuwa na mzigo, utaifanya kwa ulegevu. Lakini ukafanya biashara ambayo moyo wako unapenda, au ukafanya kazi ambayo moyo wako unapenda, utafanya kwa bidii. Kwa hiyo unapoweka malengo, kuwa makini. Usiishi kwa kuiga. Kuna watu wanaishi kwa kuiga. Kwamba Lydia ana biashara ya genge, naye anaenda kufanya biashara ya genge pasipokuwa na mzigo. Eti nasikia biashara ya genge inalipa, inatoa, na yeye anafanya, wakati yeye huo mzigo hana. Utakaa kidogo utashindwa. Jitafute, muombe Mungu. Roho Mtakatifu ndo msaada wetu. Mwambie Roho wa Bwana, nisaidie nijue ni nini cha kufanya. Mungu, nataka nini na maisha yangu?
Umesema asiyefanya kazi asile Mungu, na mimi nataka kufanya kazi, nifanye kazi gani itakayoleta tija? Bwana Yesu asifiwe. Usiende, usipelekwe pelekwe na upepo, utapoteza mwelekeo. Leo utashika hiki, ushike hiki kesho, na kesho kutwa umeshika kile. Wanasema mshika mawili moja, lakini laiti ukashika moja na ukawekeza nguvu zako pale, Mungu atakusaidia. Jambo lingine, tathmini. Umeshaweka mambo yako yote sawa, umeshaandika mipango yako, malengo yako, umeweka muda, umeweka kila kitu, umegawa mipango yako. Sasa kuna swala la tathmini. Mwaka unakaribia kuisha, unajitathmini, nimefika wapi, nimefanya nini, sijafanya nini, hapa nilifeli, kwa nini nilifeli, kwa nini nilishindwa, nifanye nini ili niweze kutoka hapa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukifanya haya mambo yote katika maisha yako ya kila siku, kiroho, kimaendeleo, kibiashara, kifamilia, utafanikiwa. Ukiulizwa leo una shughuli gani? Mimi nipo tu leo. Mimi nipo tu leo. Mungu atusaidie sana. Kuna mipango ya siku, kesho na A, B, C, D. Lakini unapotembea bila mipango, atakuja mtu akamwambia twende kwa fulani shoga, twende sijui kwa mama nani, mimi nakupiga story. Story za umbea, alafu na huna hela, utakufa maskini. Tumia huo muda kufikiria maisha yako, utoke hapo ulipo. Bado mwaka ungali unaanza, hujachelewa. Tukajifunza kwamba kuna vitu tunatakiwa tuviache katika kupiga mbio na kuelekea mafanikio. Kuna vitu tunatakiwa kuviacha. Kuna marafiki unatakiwa kuwaacha, na kuna vitu unatakiwa kufanya zaidi. Kama wewe unazalisha kitu fulani, zalisha zaidi, tembeza zaidi, tafuta masoko zaidi, boresha zaidi. Na kama kuna vitu vinakurudisha nyuma, vinakupotezea wakati, viache, viweke pembeni, visikupunguzie mwendo wa kuelekea kwenye mafanikio yako. Mungu atusaidie sana. Tusome hilo eneo la kuweka mipango. Tusome Methali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kazi zako zipo ndani ya vile vitu unavyovitawala. Bwana Yesu asifiwe. Kazi unazozifanya au kazi ulizo, kwa sababu kuna watu hapo wanasema hawana kazi, lakini ondoka na hii sentensi inayosema kazi zako ziko ndani ya vitu unavyovitawala. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zako zipo ndani ya vitu unavyovitawala. Alafu kamkabidhi Bwana hizo njia zako na kazi zako zitathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tutaenda kuangalia kanuni za kimaendeleo unazoweza kuiga kutoka kwa tai.
Kanuni za kimaendeleo unazoweza kuiga kutoka kwa tai. Usikae kiasarasara. Matai kama sisi, kama mimi ni tai. Sijui wewe mwenzangu. Mimi ni tai. Na nikigundua unanipotezea muda, naruka peke yangu. Na paa peke yangu. Maana kuna watu tai ana sifa ya kupaa na kuruka peke yake. Kwa nini asiruke na wengine? Kwa nini asiruke na kasuku? Kasuku anaongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kasuku ni mbea. Kasuku anatoa siri zake za kimaendeleo. Kwa nini atembee naye? Ama kasuku wako wapoteze kwa jina la Yesu. Ni bora ubaki mwenyewe uwe mwepesi. Tai ana maono. Ana macho ya kuona mara tatu ya jinsi tuwezavyo kuona. Anaona mbali. Na anapoona mbali, sio kwamba huku pembezoni hakuna vizingiti, sio kwamba hakuna makuta ya kumzuia, sio kwamba hakuna miba, lakini yeye anaangalia kwenye mawindo, haangaliagi pembeni. Maana kuna mtu Mungu amempangia kufanya kitu fulani, amempangia kuwa mtu fulani mkubwa, alafu anaangalia hivi mamangu atasema nini, hivi Pastor Devi atanionaje? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kumbukeni sisi ni majasiri katika kutafuta mali. Mtu jasiri anapolifanya jambo la haki, jambo lako, lengo lako kumbuka ni la haki, lina Mungu ndani yake. Hauna sababu ya kuogopa. Kama jambo lako lina Mungu ndani yake, unaogopa nini? Kama umemtanguliza Mungu mbele, unaogopa nini? Wewe ni kukimbia, ni mwendo tu, tunachapa tu mwendo na kazi iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kama umedhamiria mwaka huu nitaimba sana, kipaji changu cha uimbaji nataka kiinuke zaidi, imba unapokuwa kwenye mazoezi, jiachie ile picha uliokuwa nayo, imba hivyo hivyo. Hata kama utakosea mwanzoni, wengine wanakucheka eti katoka off key, chekeni tu, lakini wewe unaimba ukijua unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata yeye anayekucheka kuna siku alianza, wanakudanganya tu, kuna siku na yeye alikuwa hajui kama wewe, lakini kwa sababu hakuangalia makando kando, ndio maana yuko hapo alipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine akichekwa ndo analala, anazimia, anakufa, anasema fulani alinicheka leo, kwa hiyo sitaimba tena. Hilo ni pepo la hofu. Kama kweli tutakuwa vyombo vya Mungu, tutafanya kazi ya Mungu, tutakuwa majasiriamali. Hatuogopi maneno ya watu, hatuogopi opinion za watu. Amen. Huyu tai hali vitu vilivyokufa, halagi mizoga. Yaani tai hali windo la mtu mwingine, hali windo ambalo liliwindwa na mnyama mwingine. Lakini kuna watu leo wanapenda kitonga. Vijana wa leo mnapenda kitonga. Ndio maana kuna vijana sasa hivi, tuna vijana tunawajua, wanapenda waolewe, vijana wa kiume wapate mashuga mami. Kwa nini? Hataki kutafuta ya kwake, na hiyo roho ishindwe. Mnapenda vitu vyepesi vyepesi. Mtu katafuta chake, alafu wewe unataka tu uende tu doe doe tu, tafuta vya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ulikuwa na huo mpango, ukitoka hapa unaudelete, unauacha, toka na vitu vipya. Roho ya mizoga, mnakula mizoga, vitu vimeoza mnakula tu, uvivu. Wengine wametafuta huko, wewe unavitaka tu. Roho ya wizi, huo ni roho pia ya utapeli. Mungu atusaidie sana. Tai halagi mizoga, anakulaga vitu vyake fresh. Mungu atusaidie sana. Usijiangalie kiatu ulichokivaa leo kimetoboka. Kuna mtu amevaa kiatu kimetoboka sasa hivi hapa. Akikanyaga chini anasikia na socks na sensi michanga huko chini.
Ni swala la muda, isiwe sababu ya wewe kutoka kwenye mwelekeo. Ni swala la muda. It's a matter of time. Mjasiliamali ni mvumilivu. Ni mvumilivu. Kuna wakati wa kila kitu. Tukubali. Hata kama tunasoma hili somo, kuna wakati utapita. Kuna wakati utapita. Mungu atusaidie sana. Mara nyingi tai hujinyoa manyoya yake anapozeeka. Bwana Yesu asifiwe. Anajitoa manyoya yake kwa sababu anapozeeka yale manyoya yanamlemea, yanakuwa ni mzigo kwake, anashindwa kupaa nayo. Kwa hiyo inabidi aondoe yale manyoya ya zamani ili kwamba apate nguvu ya kuruka zaidi na ili aweze kuishi zaidi. Manake nini? Kwamba tunapoishi dunia inaenda ikifanya nini? Ikibadilika. Hiyo sasa naongelea kwa watu wale ambao umri umekwenda kwenda kidogo. Suti zilizokuwa zinashonwa mwaka wa 80 au 90 sio ambazo zinavaliwa sasa hivi. Uongo kweli? Unakuta mtu ameng'ang'ania mambo yake tu. Kuna wazee fulani wa zamani wanang'ang'ania mambo yake tu ya 90 mwaka 2023. Tunakwendaga na wakati. Toa yale manyoya ya kizamani, ya kizamani, ya kizamani. Alafu weka mawazo mapya. Ninaposema haswa, sijasema kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linabaki kuwa vile vile. Hakuna neno la Mungu la zamani na la sasa, ni lile lile jana leo. Nazungumzia kwenye mambo ya kawaida haya, si ndio? Unataka kudesign, wewe ni designer wa nguo, lazima uende na wakati. Tumerahisishiwa sasa hivi, tuna mitandao ya kijamii, kila kitu, vitu vingi vipo kwenye simu zetu. Tunamiliki sisi masomo, tunamiliki sisi. Sifa nyingine ya tai. Hey, tena hii sifa ni nzuri. Tai ni mpole, hanaga maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tai ni mpole, hana pepere, ila kasuku, kama nilivyosema, anaongea sana. Alafu matendo yake ni machache, hana vitendo vinavyoonekana. Mambo yake yani anayoyafanya ni machache, ila maneno yake ni mengi. Tai ana maneno machache, vitendo vingi. Ili tukue, ili tuwe na nguvu, yatupasa kuwa wapole, tuwe na maneno machache na vitendo vingi. Jambo lisilo kuhusu ambalo halikusaidii wewe hata katika maendeleo yako, liache. Ninamaanisha nini? Wana RHIC. Tena tumesema sisi ni international church. Tusiwe na umbea zisizokuwa na tija. Yaani unakuwa mbea tu, afu ukiuliza out of it utapata nini? Hakuna. Haitakuongezea, haitakulipia kodi. Huo umbea haukulipii kodi, haukulipii nyumba, haukupi mtaji. Imagine unapiga umbea na mtaji wa biashara hauna. Hey, ole. Unapiga umbea afu unalala na njaa. Shida. Huo muda wa kukaa unaongea ongea, unapoteza bando zako. Hey, ukitoka hapa ibada, hey, ulimuona mama mchungaji, hey, na nguo yake ilikuwa sijui. Yaani hiyo nguo 15,000 inakuhusu nini? Inakusaidia wewe nini katika maendeleo yako? Yaani kiroho unakufa, kimwili unakufa, yaani wewe unakuwa tu kopo. Mungu atusaidie sana. Kuna mambo saba ndakimbia. Mambo saba ya kuzingatia ili kuwa na ujasiriamali wenye nguvu. Mambo saba, nitaenda kwa haraka, naomba unisikilize tu na Mungu atatusaidia wote. Ili uwe na mafanikio katika uongozi wako au katika ujasiriamali wako. Maana ukiwa mjasiriamali wewe ni kiongozi. Inawezekana umewaajiri watu, si ndio? Kwa hiyo hizi kanuni saba zitatusaidia katika kuendesha mambo yetu.
La kwanza, uwe na maono. Mjasiliamali uwe na maono. Ile tumeshaliona. Bila kuona hakuna unakokwenda. Si ndio maana yake? Bila kuona wewe umefeli. Kama huna maono umefeli tayari. Hata kama una pesa. Mimi nasema mimi nina pesa, nina mtaji na hauna maono, ni bure. Mafanikio hayapatikani kwa pesa. Yanapatikana kwa kufikiri, yanapatikana kwa kuona, yanapatikana kwa kupata shauku. Uwe na shauku ya kile unachokiona. Jambo la pili kutoka kwenye maono, shauku. Shauku ya kile ambacho umekiona. Jamani, nimeona kufungua duka la kuuza samaki. Hayo ndo maono yako. Sasa je, una shauku ya kufanya hiyo kazi ili uifanye kwa ubora? Baada ya shauku ni nini? Ubunifu. Umeshapata maono, umeshapata shauku, jambo linalofuata ni ubunifu. Buni vitu kwenye kile kitu ambacho umekigundua. Tukatoa mfano, wewe ni muuza samaki au unakaanga samaki. Ili uwe tofauti na wengine na ufanye vizuri zaidi na uzalishe zaidi na uwe juu. Mungu atusaidie sana. Ubunifu, funguka macho, haihitaji fedha. Ubunifu inahitaji akili zako zifanye kazi. Kashone apron yako. Kariakoo zinauzwa apron za nyeupe, sio wanauzaga 10,000, sio 5,000, nafikiri 5,000. Nunua na kikofia chako. Nunua gloves zako. Kuwa nadhifu. Hivi tu kuoga kama msafi ina kosti nini? Huwezi kaanga samaki ukiwa umevaa apron na nani yako kapendeza, hata mtu akikuona anavutiwa, samaki za ule mama anaziendea. Wewe kama mtu anauza 100,000, wewe unauza 500,000. Watu wanapanga foleni kwako. Usafi imewavuta watu. Alafu utazalisha zaidi, alafu utapata faida zaidi, alafu utakuwa juu. Watu wamezoea vitu fulani, ati sisi ni Waafrika, sio kwa ubaya. Hata kama wewe ni Mwafrika haikuzuii kuwa msafi. Alafu ukimwona mtu mzungu ati yule anajionaga mzungu mzungu, hapana, ni maamuzi tu. Hata wewe ukiamua unaweza kuwa kama yeye. Mungu atusaidie sana. Ukimwona mtu yuko smart, kuliko mpongeze ati anajionaona mzungu mzungu. Hakuna kiuzunguzungu hapo, wote wa Afrika, lakini ukiamua kuwa kizunguzungu, ukiamua kuwa classic unakuwa. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mikakati, jambo la nne. Maono, shauku, ubunifu, mikakati. Bila mikakati utafeli. Una malengo yako, weka mikakati. Nafanya hii biashara na nani? Nafanya hii biashara wapi? Mtaji na upata wapi? Nitapata faida ipi? Hiyo ni mikakati. Mungu atusaidie sana. Jambo la tano, uendeshaji. Namna ya kuendesha biashara yako. Namna ya kuendesha. Jamani, nimesema ya masomo na apply kila sehemu. Hata kwenye maisha yako na familia yako na watoto wako katika malezi. Haya ambayo tunajifunza hapa, ukiyapeleka na kule unakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Uendeshaji, namna ya kuendesha biashara yako, unafuatilia, unasimamiaje biashara yako? Je, unafuatilia mahesabu inavyotakiwa? Je, unakagua? Mungu atusaidie sana. Uendeshaji ndio kwenye kufuatilia, ndio kwenye tathmini. Maana usipofanya hivi vitu unaanguka. Jambo la sita, motisha. Jamani, motisha. Motisha ni kama kutia moyo fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo unalolifanya ni muhimu kuwa na motisha. Jitie moyo we mwenyewe. Jipongeze kwa kazi uliyoifanya. Kama unawaajiri, wapongeze. Bwana Yesu asifiwe. Sonaka tukiimba tukifurahi tunawapatega motisha wana praise. Amonaki tukiwapa motisha wanaongezaga nani? Ari, Kasi inaongezeka, nguvu inaongezeka. Jamani, hiyo ni motisha. Ni ndogo lakini inaongezea Nguvu inaongezea motivation, anasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Motisha ni nzuri. Wakati mwingine unaweza jipa motisha binafsi wewe mwenyewe, ukasema mimi kazi zangu nazifanyaga mwenyewe, nataka nipumzike, nikae mahali nijipe pole, nijipongeze. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe out, kibidi jitoe out. Unasema leo barikiwe. Motisha hiyo. Unasema leo naenda wapi huko, sijui wapi, ufukweni. Sio kwenda kutenda dhambi, umeenda mwenyewe, una hela yako ya soda, hela yako ya mshikaki na chipsi dume, unatulia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapunga upepo pale wa baharini. Alafu unasema jamani, sitaki hata mtu anipigie, wanataka kutulia tu. Na Mungu hapo hapo anakupaka na mawazo mengine ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, yani jipe motisha. Jipumzishe. Akili huwa inachoka sometimes. Ndio maana wengine mwisho wa mwaka wanapenda hadi kwenda nchi za nje, anaenda mkoani, anataka relax mind yake. Hiyo ni nzuri. Yaani motisha ni nzuri. Yaani jifunze kujipa motisha. Kama ulikuwaga uwezi, anza mwaka huu utaona faida yake. Tembea, toka nje ya mazingira yako kidogo. Na kama una watumishi, wape motisha, waongezee hata kamshahara kidogo. Ili wapate nguvu. Motisha inazaa nguvu, ndio jambo la saba. Motisha inazaa nguvu. Na ukiwa na nguvu, manake utaruka umbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu utaruka kama tai. Ukiwa na nguvu hakuna atakaye kuvuta nyuma. Maana imagine umetoka kupewa motisha na mtu, alafu mtu akaja kuambia yule fulani hata sio mzuri. Sio kafanya akasema we kanipa motisha juzi. Kwa hiyo si una nguvu hapo? Hata kama mtu anataka kuja kurubuni haurubuniki kwa sababu una nguvu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo haya mambo yote saba ukiyafanya kwa weledi, kwa uzuri na kwa kumweka Mungu kwanza, tutakuwa juu katika kila eneo. Tutakuwa international kwenye kila eneo. Kwenye biashara juu, kiroho ndo usiseme, tuko juu, kila eneo tuko juu. Nashukuru kwa usikivu wenu. Wacha Roho Mtakatifu atusaidie. Wacha Mungu awezaye kutenda zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazavyo, akutendee sawa sawa na shauku na mzigo na vitu alivyoweka ndani mwako, ili kwamba uishi maisha ya ushindi na mafanikio katika roho na katika mwili, na mwisho wa siku tuuone na tuupate ufalme wa Mungu. Amina.